The end.
Leo ni weekend. Alafu sina sabuni ya kufulia. Ah, au ngoja niende kule wanapofulia, labda washikaji watanipatia sabuni hata kidogo. Ngoja nijaribu.
Bwana wa mabwana, huyu ndiye.
Ah, bwana mambo ya Nakuona kwenye usafi.
Fresh. Poa mwanangu. Ndio asi.
Una muda umefika ni?
Kitambo. Si unajua tena.
Kweli.
Karibu sana. Karibu sana.
Ah, karibu sana Bedi.
Eh.
Ah, nilikuwa sina nani sabuni, sijui nasaidiaje hapa.
Ah, sabuni. Sijali.
Nilikuwa nataka nifue hapa.
Ah, sabuni. Hii hapa tutashare moja. Tatizo liko wapi?
Sawa sawa. Ah, kweli bwana. Si unajua tena leo kuna kupata, kesho kuna kukosa.
Eh, yani jisikia amani. Karibu sana.
Ah, sasa ngoja nikachote maji. Si nani?
Haina noma. Barida. Mara ya kwanza hakuna aliyesimama upande wangu, waliniacha. Namuomba Mungu
Ah.
Kwa
Gani kwani?
kesho. Sasa si wadau kweli?
Nani?
Architecture.
Ni architecture?
Si asubuhi
Itakuwa asubuhi kweli.
media. Tutakuwa media room.
Hivi aliacha assignment?
Hapana, yule notice mpaka alifundisha structure and the function.
Ah, kweli.
Na notice ya kutoaga.
Ah, kweli. Ah, ile teacher yule katusaidia sana yani.
Kweli.
Yule teacher yule basi tu yani.
Unajua mi namba system zilikuwa zinanisumbua sana. Lakini sasa hivi nazielewa sana.
Yule namba sisi. Yule teacher yuko vizuri yule.
Alafu najua ratiba ya mtihani wamesogeza. Ianze tarehe 21.
Ilikuwa nani? 21 eti. Ah.
Kaza mzuri.
Natakiwa kujipanga kabisa.
Hiyo ni vita hiyo.
Kweli.
Tarehe 17 ndio wanaanza sina PE. Wale wanaosoma PE, physical education.
Nini? Physical education hapo Jumatatu inakuja,
Sisi tuko wapi?
ndio inakuja nani nini ile alafu tu wa nani wa kompyuta ndio tunafuata.
Computer science.
Kweli. Bila kukaza tu. Unajua hawezi kutoa mbali na pale.
Zile ya hawezi wakatoa.
Yaani ni mule mule kwa ndani.
Sasa sijui kama na kodi wataleta zile za C++ au za kutengeneza calculator.
Zisikuanzishe kama yani zinakushinda wewe njoo tu hapo.
Ah, unajua
Pale? Ah, pale ilikuwa vizuri sana.
Yule aliyekuwa anatufundisha C++ alikuwa anaitwa mwalimu nani?
Ile nani? Mdachi.
Ah, yudo mkuu.
Ah. Jina limetoka kuna nani?
Ana C++ nakumbuka. Ile practicals zilikuwa zinaleta hela kibao.
Kweli.
Tayari unaweza kuchukua. Ni darasani. Fanyaje? Sikusoma.
Ah, muda bado sana ndugu yangu.
Muda nakuhurumia sana mdogo wangu.
Bado.
2019 tuna pepa la form 6.
Ah, tulia wewe, acha nikacheki movie. Kuna kigongo fulani kinaitwa Entered Squad, unakijua?
Ah, basi haina shida, wewe kaangalie.
Fresh.
Pepa lenyewe limesukwa.
Poa mwanangu. Haya.
Unacheza na ndari chako wewe, unadhani atakuletea pepa la kitoto?
Ah, sijali mimi.
Ah, shauri yako.
Poa.
Mimi naingia class baadaye.
Haya. Poa.
Napenda time za food tu ndo tutakutana.
Mwenyewe nashindwa hata ikawaje vile tuache.
Lakini bwana jana mmetafuta goli lakini Rafa imaiko ali.
Aise. Ila sijui sasa. Mambo yanaenda salama. Na kuona unatoka kanisani. Ndio. Poa.
Shwari.
Niambie.
Siku hizi unapendeza bwana.
Aise, Bwana mwenyewe ndo ananipenda.
Mzee wa upako baba. Oa.
Mungu mwenyewe ndo ananipendezesha.
Pamoja sana.
Niambie kaka.
Ukiwa kwa Bwana lazima ung'ae.
Swali, mambo vipi lakini?
Safi tu ndugu yangu.
Safi kabisa za kanisani.
Nzuri tu.
Umetuombea nini?
Tunamshukuru Mungu sana.
Ila bwana upo
Vizuri sana vijana.
Mnaenda wapi sasa?
Sisi tunaenda mjini hapa.
Kufanyaje?
Tunaenda kutafuta watoto wazuri, si unajua?
Kuzurura zurura tu.
Vipi mambo ya Mungu?
Kwa mtaa baba.
Unajua, sikizeni niwaambie. Sawa? Ndio. Neno la Mungu linasema ile Mhubiri 12, ngoja niwasomee mkasikie.
Ila
Anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kwa hiyo sasa bado mna nguvu, natakiwa mtumikie Bwana Mungu wenu. Hapa chuoni kuna watu wanaishi wana shida. Sababu gani? Hawamtumikii Mungu. Tumia muda wako huku kumtumikia Bwana wako, utaona matokeo yanakuwa mazuri. Kama ni GPA zitakuwa nzuri, kama division zitapanda juu, sababu Mungu wa majeshi aliyewaokoa wana wa Israeli, Mungu yeye aliyemwokoa Danieli, Mungu aliyewaokoa Waisraeli kutoka Misri, mpaka leo bado wanaishi taifa teule. Sasa mtumikie Mungu.
Kwa hiyo ile inayosikia kwamba ukiomba lolote kwa Mungu anakupatia ni kweli.
Ukiomba lolote kwa Mungu lazima upewe, ila imani yako. Na hakuna jambo linaloshindikana, sababu Isaya 41 usiogope. Ngoja nikusomee hapa 41 Isaya, sababu Mungu ndo chanzo cha uzima. Unaweza kusimama. Isaya 41 inasema aya ya 10, neno la Mungu linasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, namu nitakusaidia, namu nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa mkono wa kuume wa haki yangu, maana yake mkono wenye nguvu. Kwa hiyo popote pale unapokuwa na shida, ukimtumainia yeye, lazima akuinue Bwana wa mataifa. Karibuni sana.
Ila ni kweli.
Asante sana mtumishi.
Hello.
Karibuni sana. Barikiwe na Bwana.
Ila ni kweli. Sasa mtumishi, mimi kwa nataka tu nipatie angalau hata namba yako ya simu ili jioni wewe nikupigie.
Barikiwe. Namba yangu. Sawa sawa. Usijali. 075 744 39 55.
Andika andika bwana, nitachukua.
Asante sana.
Poa.
Mungu wangu Baba, Baba, nijalie.
Huyu jamaa si ndio aliyeongoza kwenye haya matokeo? Au sio?
Mungu wangu Baba, Baba, nijalie kukupendeza wewe na sio wanadamu. E Mungu wangu Baba, Baba, nijalie kukupendeza wewe na sio wanadamu. Kila nitakachokifanya, kila nitakachokisema Baba, kikupendeze wewe
Fine. As usual, today given by my tutor. It is about programming language. Programming language is a set of rules that provides a way of telling computer what operations to perform. It needs some commands to be operated. As how I have said, programming language is a set of rules for communication and algorithm. It provides a linguistic framework for describing computation. Linguistic framework for describing computations. Now, introduction to programming language. So, what is a programming language? As English is a natural language, it has words, symbols, English which we use, or as your natural language which you use, it is some arrangements. It's also programming language needs so. Programming language also has words, symbols, and the rules of grammar as your language which you use. As a natural language, I have said, not the English language means it needs grammatical rules and symbols. It means assembled, compiled, and interpreted language. To object code, from source code to object codes. It means this has been categorized according to these translations. Example, computer language can be grouped according to which translation process is used to convert the instructions into binary codes. This is the assemblers, interpreters, and the compiler. Assembler is a program used to translate assembly language programs. Produce one line of binary code per origin program statement. It means the assembler used to produce one line of binary code per origin program statement. The entire program is assembled before the program is sent to the computer for interpreted language. Interpreter is a program used to translate high-level programs, translates one line of the program into binary code at a time. An instruction is fetched from the original source code. The interpreter checks the single instruction for the errors. If an error is found, translation and execution ceases. It means stops. Otherwise, the instruction is translated into binary code. The binary code instruction is executed. The fetch and the execute process repeat for the entire program. Compiled language. Compiler is a program used to translate high-level programs, translates the entire program into binary codes before anything is sent to the CPU for execution. Translation process for compiled program. First, the compiler checks the entire program for syntax errors in the original source code. Next, it translates all the instructions into binary code. Two versions of the same exist. The original source code version is the binary code version. The next and the last is the programming language evaluation. First generation language. This is machine language, such as addition or subtraction. The last is the first generation, known as natural language. Natural language is that used in ordinary conversation in words own language. Research and experimentation towards this goal is being done. Intelligence compilers are now being developed to translate natural language spoken programs into structured machine coded. It means you can find that, example, the Bible has been translated into the spoken language. Thank you for your much attention. Yes, if there is any question you may ask. Yes, Emmanuel.
Thank you, sir. Thank you, Sir Abeli.
Sorry, sir, I have a question.
Yes.
You taught us about third generation, and you said there is very many language found in third generation.
Yeah.
Can you please try to tell us at least two languages that found in third generation?
Yes, I can. Yes, I can. These are Fortran and COBOL. Fortran, it is developed by the IBM, International Business Machine, in the 1950th century. In 1950th century, Fortran is the abbreviation of Formula Translation, which used for the mathematical notation. But COBOL is the abbreviation of Common Business Language, which used for the business application.
Wanabe, nakuona umekamatwa.
Amna. Unaimesha nini?
Namaanisha adhabu, maana hapa naona watu wanaofanya kazi kwa wakati ambao sio sahihi wana adhabu. Wewe vipi?
Hapana, yaani mimi hapa nimejitolea.
Umejitolea
Na huwa ni kawaida yangu
kufanya kazi?
kufanya kazi. Yaani hii nimezoea kutoka nyumbani. Nadhani haya ni maisha ambayo nimelelewa na mama yangu.
Kufanya kazi.
Yaani amenifunza sana nifanye kazi. Unaona?
Wewe huu uzalendo umeupata pataje huu uzalendo kujitolea katika kazi ambayo ingefanyika kwa watu wengi?
Sasa unajua nini? Haya maisha wengine wanasumbuka, labda pengine nyumbani kwao hawafanyi kazi kama hii. Kwa hiyo mtu mkubwa kuja kumlazimisha afanye kazi kama hizi inakuwa ni ngumu. Lakini kuna wengine wanabadili tu maisha baada ya kufika Mpwapwa. Anajifanya, lakini ni wafanyakazi wazuri wapo. Huwa najaribu kuwashauri wengi sana, lakini wanaoitikia ni wachache.
Tangia uanze kuwashauri umeshapata hata mmoja ambao unaweza kuchapa naye kazi?
Yaani ambaye nafanya naye kazi nadhani ni Mwita, yule waziri wa kazi yule.
Mnachapa naye kazi, namfahamu.
Unafahamu? Yule jamaa yuko vizuri, angalau huwa anajaribu kujitolea.
Kumbe wewe namuona mazingira haya mara kwa mara, wewe anachapa hizi kazi.
Huwa tunafanya naye kazi.
Na au ni mmoja wapo yeye anayehusika kushepu haya maua.
Ni mmoja wapo.
Na wewe unahusika kushepu?
Huwa tuna chef, tunaona anapendeza. Ndio maana huwa unaona magari hapa yanakuja, watu wanafunga ndoa, kuna send off.
Kweli naona hapa wakuu wa mkoa wanakuja hapa, wakuu wa wilaya wanakuja hapa kutembelea, harusi zinafungwa sana.
Ni sababu ya haya maua. Unajua unapopenda mazingira yako yana determine na akili zako.
Aha. Kivipi yani?
Huwezi ukaniambia una degree alafu maeneo unayoishi ni machafu.
Ila ni ulichokiongea ni sahihi. Kwa hiyo wewe endelea kuchapa kazi, tutaonana baadaye.
Basi haina karibu sana, karibu sana.
Asante.
Unaweza ukajoin tukao tunapiga kazi hapa.
Haina shida.
Ongeza spidi ya maji huko.
Hey!
Ongeza spidi ya maji huko.
Ah, poa poa.
Unafanyaje sasa?
Ah, ni kwenda nani room?
Yaani tuende room tuache kumwagilia?
Ah, kwani hapa eneo la babako hivi?
Maneno gani mdogo wangu haya?
Ah, mwanangu umeshamwagilizia haya yenyewe yanatosha, mvua yenyewe tupo kwenye msimu wa mvua hapa.
Sio hivyo, inatakiwa tupate maji DS kumwagilia hapa.
Yaani mpaka kule kabisa. Haya kwani ni binadamu hata yakifa.
Mbona unakuwa hivyo? Yaani ujue huu ni uhai wetu. Tunatumia oxygen haya.
Tayari
Fresh air inatoka kwenye haya majani, hapo unasema hivi.
yameshatosheka basi.
Unadhani miti yote ikifa tutaishi?
Hicho hicho tucho hapa ya riziki na yenyewe. Haya mpaka aje kukauka sio leo, yanavumiliaje ukame?
Oh.
Mimi siendi, kama unaenda utaenda wewe mwenyewe au
Basi poa.
poa basi.
Wabongo wana hawapendi kufanya kazi.
Naona unajaribu jaribu. Aisee, safi sana.
Karibu sana.
Aisee, habari?
Safi.
Safi.
Poa si.
Mzuka.
Ndio.
Mambo naona yanaenda.
Wewe tunamshukuru Mungu ndugu yangu.
Aisee, kweli bwana, naona unajaribu jaribu nini hapa mambo yako?
Karibu sana Hamisi.
Asante sana Abedi bwana. Kweli bwana. Yes, unajua haya mambo bwana. Aisee, lazima uguseguse msuri kidogo maana haya mambo sio kitoto eti.
Ndio ipo na pepo limekaribia.
Yaani wangu yani mimi pepa yani kwa kweli hata sishituki kabisa yani. Yaani kwa sababu unajua nini? Yaani Hivi vitu mimi kwa kweli yani nashindwa kuvielewa. Nashindwa kuvielewa mwenyewe.
Kivipi?
Yaani simuelewi mwalimu hata kidogo yani. Yaani simuelewi kabisa yani. Najitahidi, najitahidi lakini nakucha nothing, yani kichwani nothing, sielewi kabisa yani.
Sasa sikiza, sawa?
Yeah.
Usitegemee sana walimu. Sasa wewe mwalimu ulishakuwa sasa hivi. Ndio maana upo chuo, sawa?
Sawa, of course, sawa.
Na wewe unasomea ualimu, kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye mtandao ukasearch mambo, sawa?
Lakini pamoja na kusearch mambo, kwa sababu mimi nachokiangalia hapa hivi, najaribu kufuatilia vitu alivyofundisha mwalimu na relatisha na vitu ambavyo natoa mtandaoni, lakini sasa najikuta tu yani vitu bado yani haviingii, yani kwa kifupi ni kwamba kichwa hakiseto haya mambo.
Mm. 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 Ah, sasa sikiliza, fanya hivi.
Eh,
Unajua katika learning process, katika kujifunza, group discussion, sawa?
yeah,
Hiyo ni teaching techniques au methods, kwamba tafuta wenzako mjadiliane, sababu ile kujadiliana, yale majadiliano yanakufanya kile kitu kistiki wapi kichwani.
ndio, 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 ndio,
Unaona, kuna watu sasa, ngoja nikwambie kitu kwamba kuna watu huwa wanadhania kwamba anapokuwa chuoni kwamba ndo anadetermine maisha yake ya baadaye kwamba atakuja labda aweje, anasoma peke yake, ashirikiane na wenzie.
ndio,
Unaona? Lakini maisha sivyo, na huwa tunajua kwamba sisi tukiwa chuoni kwamba mtu anaposoma kwamba labda ana GPA ya 4, anasolve sana calculus, si hao wanasolve sana current wao wa physics, kwamba labda huyu atakuja awe mtu mzuri sana katika maisha, labda atakuwa mtu mkubwa, yani anajibinafisha, yani yeye mwenyewe anakuwa binafsi, anasoma binafsi. Lakini sasa kwenye maisha mtu ambaye alikuwa anakuaga mwisho hata darasani, unaweza ukajikuta ni mtu ndo anamiliki pesa.
sawa,
Hii ni kwa nini? Tulia. Mungu ana maana yake, sawa? Kwa hiyo wewe unatakiwa ucollaborate na wenzio, na Mungu mwenyewe anasisitiza tuwe wamoja, tuwe kitu kimoja.
ndio, sawa. Lakini
Lakini sasa.
sasa hayo mambo yote uliongea najaribu kuyafanya na nimeshatengeneza zaidi ya group discussion tano. Najikuta imefikia hatua mpaka yani wenzangu wananishauri kwamba inatakiwa ufanye hivi ufanye hivi, lakini bado kitu sikielewi. Umeona? Yani sikielewi. Yani na haya mambo yamekuja kuniharibikia nilipofika level kama hii. Yani siingizi chochote kabisa yani. Sasa ninavyoona wenzangu mnasoma hivi vitu mnaingiza, mnajibu mitihani, mnafanya vizuri pepa nini. Ah, sasa mimi kinaniumiza, inafikia hatua kama nakata tamaa vile yani.
Basi pole sana. Kwa group discussion ushajaribu kushinda.
Nishajaribu sana. Yaani haya mambo yani kama vile yani yanikatisha tamaa kabisa yani.
Kweli?
Naona kama yani ndoto zangu haziko hapa hivi.
Ah, usikate tamaa. Sasa wewe fanya hivi.
Ndio.
Njoo niamshe saa 10.
Saa 10.
Tuingie msuri.
Saa 10 leo.
Saa 10 usiku. Si yani ile itakapofika tu saa 10 pa kama inaniamsha. Ramadhani si chumba namba 2.
Ah, subiri kidogo. Halo. Eh, niambie mpenzi wangu. Lakini jamani, nimekukosea kitu gani? Ah, se. Bwana ni shemeji yako huyo asi.
Nasemaje?
Yaani amenikatia simu. Unajua yani ni moja kati ya kitu ambacho kinanichanganya sana yani.
Aha, hapo hapo.
Yaani shemeji yako simuelewi kabisa yani.
Hapo hapo tatizo linaanzia pale. Kumbe wewe unasoma na stress.
Hapana. Hapana, si unajua shemeji yako yani kwa kweli mimi nampenda. Yaani nampenda sana yani. Yaani kiukweli yani tena sasa kama yeye ndo anavyonifanyia hivi yani nashindwa kuingiza chochote kile kabisa yani.
Wewe kama ni mwanaume sawa, mwanamke kama unampenda, yani usijionyeshe kwamba unampenda sana, atakutesa.
Ndio.
Na kile ambacho kinachangia watu kukorofishana, sababu najikuta mpenzi wake kwa siku anampigia mara 4. Unaona? Sasa hiyo kitu ni hatari sana. Sasa uwezo ukajikuta, unaweza ukajikuta unampigia kwamba ana kazi nyingine, yani atakachokijibu yani asiwe attention sana. Hata wewe akikupigia pengine unawaza calculus, yani
Sasa lakini sasa hebu naomba niambie kwa sababu huyu mtu nimetoka naye mbali sana na kama unavyofahamu nampenda sana, wewe mwenyewe ni shahidi kwa kweli. Lakini sasa Joyce mambo anayonifanyia mimi simuelewi, umeona? Yaani nahisi kana kwamba yani ana mtu mwingine saizi, umeona?
Kwani anafanyaje?
Yaani ni moja kati ya watu ambao wanachangia masomo yangu kushuka yani. Na ufaulu wangu unashuka kwa sababu yake. Yaani amekuwa ni mtu ambaye hajibu simu zangu, hapokei simu yangu kama unavyoona saizi hapa kanipigia hapa, umeona? Nikajua labda kwa kana kwamba labda amejua makosa yake, kumbe ananipigia afu ananiambia kwamba nisimtafute tena, nakata simu. Sasa mimi nitamuelewaje simu mtu kama huyu?
Rafiki yangu Hamisi, achana naye.
Ndio. Si, yani
Japokuwa najua utaumia sana, lakini achana naye. Wanawake wako wengi.
Itaniumiza sana. Huyu mtu itaniumiza sana ise.
Haya ni maisha, tunapigania maisha. Takiwa tu
Sawa, lakini sasa unaambiwa kwamba yani hapa duniani kwa kweli mapenzi ni kitu cha kwanza kwa mambo yote. Wewe mwenyewe hapo unasoma, mwisho wa siku utakuwa na familia yako, tayari umeingia kwenye mapenzi.
sawa, nitapenda baadaye. Unajua mapenzi yana muda wake. Unaona? Sisi vijana tunashindwa kujitune, yani kujimaintain. Alafu mwanamke ukimpata, ndio maana nakwambia kwamba unambehave wewe mwenyewe utakavyotaka. Tatizo sisi huwa tunawabehave kuwapigia simu kila siku. Unaona? Mambo ya uchumba, kwanza mahusiano, sawa? Inatakiwa kwanza mheshimiane. Kitu cha kwanza ni heshima, kwamba umheshimu mwanamke, una maintain kwamba mimi tutaongea leo saa ngapi, mwisho saa ngapi. Msiongee sana, mkiongea sana pale ndio chanzo cha kukorogana kinatokea pale.
Ah, basi nimekuelewa. Ah, lakini nitajaribu, akiniacha mwanamke itaniumiza sana, yani itakosti maisha yangu kwa kweli. Basi nisikuchanganye sana na haya mambo, lakini nitajua jinsi gani nitakavyo yasolve haya mambo.
Bora sija.
Ah, naona unagusagusa hapa vitu vya kompyuta nini.
Tupo hapa tunaangalia kompyuta.
Ah, se kwamba generation za kompyuta nini.
Si unajua?
Ah, haya mambo bwana, nilijaribu jaribu, lakini sasa ilipofikia hatua mambo ya kulani kodi nini, ah, yalinichanganya yani sielewi kabisa yani mtu unatengeneza program ya kitu ambacho yani mwenyewe kinakuchanganya.
Wewe saa 10 si unakuja?
Saa 10 leo nitajaribu, nitakuja saa 10 usiku jioni.
Si namba zangu nazo?
Ya namba yako ninayo. Ya nitajaribu leo, nitajitahidi angalau.
Halo babe. Vipi? Niambie. Umenimisi? Basi nakuja, usijali. Poa.
Wapi?
Nataka nikamwone baby mara moja, ameniita.
Yaani wewe ndo mambo yako hapo kila siku hayo hayo.
Mambo gani?
Hivi hujawahi kukaa na kufikiria kwamba maisha yako ya baadaye yatakuwaje?
Maisha si sawa, maisha yatakuwa fresh tu, lakini si kuna mambo mengine tunafanya tu kawaida.
Siku ukipatwa na matatizo tusifahamiane humu ndani.
Wewe tena nyie mnaojifanya mapasta, nyie ndo mnapataga matatizo, mnaanzaga nyie.
Unasemaje?
Wewe si unajifanya paroko, kumbe hamna lolote, hata huko ufanyi kazi.
Sasa nakwambia hivi, hiyo 50 yako si ndio umejifanya mwanaume, sio?
50 kivipi? Mi na hela tu ya kutosha, naweza kukutumia hata kulisha wewe, naweza nikakulisha hapa ambako unaondoka. We vipi?
Sawa, taifa linakutegemea. Angalia maisha ya baadaye. Wewe ni nguzo ya familia, ni nguzo ya serikali. Acha uzinzi.
Sawa sawa, wewe mbona we mwenyewe unaona pasta, una pasta wote, wewe utakuwa ufunction yani.
Unasemaje?
Ndo hivyo
Ila Festo unanifahamu? Nitakung'ata-ng'ata, nitakukunja kunja humu ndani. Hayo maneno usirudie tena kuyaongea. Na umalaya wako unajifanya mwanaume. Vijana wa Tanzania siku hizi wanawake wanawake tu, hamna lolote. Foolish nonsense. Ala.
Yo,
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
yeah. Ushawasha, nina stress imejaa kwenye kichwa.
mwanangu, yani nipata
Sogeza kiteka, nikueleze machache alonkuta.
Sauti mwanaume unajifanya mwanaume.
mwanangu, yani nimebugi, yani walichonifanyia, yani hata sitamani, yani ningekusikilizaga muda ule haya yote yasingenitokea. Yani kumbe mwanangu alikuwa mke wa mtu, yani nimepigwa hata hela yangu amechukua, yani hapa nipo mtupu kabisa na maumivu makali.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa hiyo 50,000 yako si imeenda, tujue hii hela ya chao utatumia nini. Na mbuku utakomaa na maharage hapa. Utaisha hivyo.
Sasa na wewe baada ya kunifariji, hata nimekosea kweli, lakini sio kunihukumu hivyo ndugu yangu.
Usisitiza hauelewi.
Msamehe mwanangu, lakini sasa utakiwa unifariji, amenikuta magumu, ndo kujifunza kwenyewe. Sasa mi nifanyaje? Yani sina chote, naumia hapa na maumivu eh?
Mimi siwezi nikakusamehe, lakini wakusamehe ni huyu tu. Ni Mungu peke yake. Labda kama utamrudia Mungu wako.
Mwanangu, yani aliyonikuta makubwa, lakini na wewe ndo unaniumiza, unanikandia kabisa yani mwenzako na maumivu.
Yaani sikiliza kwanza. Mungu ana malengo yake. Haiwezekani wazazi pesa wameitafuta, wameuza kuku, wamefanya vibarua, wanakurushia wewe. Au kwa kuwa inapita njia ya M-Pesa ndo naona kuipata ni simple sana, ni rahisi.
Alafu wewe ndio uende nayo mara kianga kule ukacheza na mara wenzako huko siku ufanyaje?
Hamna ndugu yangu, ni bahati mbaya tu, shetani amenipitia, si unajua
Shetani naye, alafu darasani hauingii.
kweli
Shetani gani? Kanisani hauendi.
ni pepo tu ndugu yangu, ndio maana nakwambia ni pepo, ndio maana unakuta matatizo haya yamenikuta, inabidi unifariji, mwenzako amenikuta mazito.
Sasa kama utabadilika, mimi nitaishi na wewe kweli. Nitakusaidia kama utabadilika. Tutaenda kanisani, utahudhuria vipindi. Usijali, usirudie.
Nashukuru sana, asante
Muda mwana kiango huko fanyaje? Soma mdogo wangu.
yangu mazito kweli.
Kristo.
E Mungu wangu Baba, Baba, nijalie kukupendeza wewe na sio wanadamu. E Mungu wangu Baba, Baba, nijalie kukupendeza wewe na sio wanadamu. Kila nitakachokifanya, kila nitakachokisema Baba, kikupendeze wewe na sio wanadamu. Kila nitakachokifanya, kila nitakachokisema Baba, kikupendeze wewe na sio wanadamu.
Vipi?
Sio mwalimu wenu bwana.
Kafanyaje?
Kanipa adhabu. Wenu kanipa adhabu.
Tena? Umeadhibiwa tena?
Ndio.
Kosa nini?
Eti kisa sijavaa tai.
Kwa hiyo unasema nikusaidiaje kwa mfano?
Mimi naomba ushauri wako brother.
Ushauri. Fanya hivi. Fanya adhabu afu kaombe msamaha.
Mimi tena? Mimi siwezi kwenda kufanya adhabu brother.
Hautaki kufanya adhabu?
Ndio.
Sasa inakuwaje?
Mimi ni bora tu wanifukuze chuo. Nimechoka kufanya adhabu zao hizi za chuo na kufuata sheria ndogo ndogo hizi brother.
Kama sheria hizi za shule zinakushinda, za Mungu utaziweza? Maandiko yanasema Warumi 13:1, kila mtu atii mamlaka iliyo, maana hakuna mamlaka iliyo bila Mungu. Akaendelea kusema, hiyo ni aya ya kwanza. Ya pili akasemaje? Hivyo amwasiye aliye na mamlaka anapingana na agizo la Mungu, kwa hiyo atajipatia hukumu.
Is the only God who can judge me, brother.
But the action determines plan. Jitahidi kufuata sheria na kanuni zilizopangwa. When you are at any institution, try to follow rules and regulation. Okay.
Lakini brother, muda mwingine sheria huwa inavunjwa kwa ajili ya maslahi ya mtu binafsi.
Aha. Mdogo wangu. Kwa hiyo wewe wazazi wanakutegemea. Sawa, lakini hizo haki unazozidai ni haki zipi? Serikali inakutegemea, wazazi wanakutegemea. Wanajua kabisa kwamba komeji mashine, mwanangu mashine kwamba yuko shuleni anasoma. Sasa hizi sheria ndogo ndogo wewe unashindwa kuvaa tai, unategemea nini? Na wakati sheria unafahamu sisi tutaki kuvaa saa. Tuvae nini? Unaniona mimi nilivyo. Nafuata taratibu. Mimi ushaniona nimekamatwa na ofisi ya uadilifu. Wakati mwingine nyewe wachache mnasumbua shule yetu, walimu wana tunashindwa hata kuingia madarasani sababu yenyewe watu wachache hamtaki kufanya usafi. Mnachelewa siku ya Jumatatu pale. Which is which? Ndugu wangu, fuata taratibu zilizopangwa kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ujiheshimu wewe mwenyewe. Si umenielewa?
Nimekuelewa brother. Yaani nashukuru sana kwa ushauri wako, nitajaribu kufikiria ila nitafanya kazi, nitafanya adhabu ambayo nimepewa. Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Asante, asante sana kama umenielewa. Asante sana.
Asante sana.
Yaani wewe fuata taratibu zilizopangwa, utaishi kwa raha kabisa.
Sawa sawa.
Tena wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi sio huwa tunaenda pale tunamuombaga Mungu siku za nani. Huwa nakuona unamuomba Mungu.
Huyo unayemuomba ni Mungu gani kama hizi sheria ndogo zinakushinda?
Lakini muda mwingine ni shetani tu waga anapitia watu. Kwa hiyo nimeshakuelewa katika ushauri wako, nitaufanyia kazi.
Basi amina sana, hayo mapepo na yatoke mara moja. Asante sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana baba.
Haya.
Kazi njema.
Haya.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Twende mbele za Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kutupa katika fahamu jioni ya leo.
Nani bado hajatoka jasho? Ngoja nipate. Bado hajatoka jasho. Naomba pale mtu hajatoka jasho. Watu bado hawajatoka jasho.
Amina. Amina. Mwingine nani ambaye hajatoa jasho? Ambaye hajatoa jasho kwa ajili ya Yesu basi. Kuna aina mbili za jasho. Haya ndio mbili za
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Naomba tukasome kitabu cha Yakobo 5.
Yakobo 5:15. Mapendo sana. Naomba tusome Yakobo 5:15.
Amina.
Kwamba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Milele amina. Mungu anasema na kule kuomba kwa imani, na kule kusifu kwa imani, na kule kuabudu kwa imani kutakuokoa. Yawezekana ugonjwa wako uko katika kufeli kwako.
Amen.
Yawezekana ugonjwa wako uko katika uchumi wako.
Amina.
Yawezekana ugonjwa wako uko katika uzembe.
Amen.
Bwana anasema sasa jioni ya leo, ukiomba kwa imani, haijalishi uzembe unakutesa sana, haijalishi umejitahidi kusoma, haijalishi na kule kuomba kwako kwa imani, na kule kufunga kwako kwa imani, na kule kuabudu kwako kwa imani, na kule kusifu kwako kwa imani.
Amina. Amina. Amen.
Elia alikuwa ni mtumishi kama wewe, alikuwa na miguu miwili kama wewe, alikuwa na mikono miwili kama wewe, alikuwa na akili kama zako, lakini Elia aliomba kwa imani mbele za Mungu, mvua ikakosekana katika nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kitu gani ambacho unamshinda Elia au kitu gani ambacho Elia alikushinda wewe? Wakati wote ni mwanadamu, wote mna miguu miwili, lakini Elia aliomba kwa Mungu kwa imani, mvua ilinyesha muda wa miaka 3 na miezi 6.
Amen.
Leo hii wewe kaugonjwa tu kanakufanya uanze kumlalamikia Mungu, useme mimi Mungu anitazame. Kwenda kanisani kabla ya mwezi mmoja tu umeenda mfululizo, unaanza kusema mimi nasali sana, lakini mimi Mungu anijibu. Wakati wenzio walikesha, waliomba.
Injili 5:1 inasema, mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu anasema kumbe ukienda kwa Mungu kimazoea, kiukweli ni adhabu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni adhabu. Mungu atakupa adhabu ambayo ulikuwa hutarajii. Bora ujitoe kikamilifu kumtumikia Mungu. Kama ni matendo mabaya, naomba bora uache, usafishe njia yako kwa kufuata sheria na amri za Mungu, kwa kusoma neno lake. Kwa maana Mungu amesema katika Zaburi 119 aya 9 kwamba ni jinsi gani kijana.
Mapendo, tumsifu Yesu Kristo. Aisee, mtumishi wa Bwana leo ameenda kisomo, naomba tumpashie, kwa sababu ni jambo la ajabu sana kutumia hata kwa jinsi alivyotumia. Tumpashie matatu choma. Amina, ubarikiwe na Bwana zaidi.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Hayo yalikuwa ya mtumishi, bado ya Mungu ambaye amefundisha neno la kutukumbusha. Twende tupashe sasa. Haya tunayamwaga kama mvua bila kuchoka. Mapendo sana. Lipua. Tumsifu Yesu Kristo. Twende mbele za Mungu tukamshukuru kwa ajili ya neno lake, maana anasema shukuru yako ni ajabu. Yako katika vinywa vya watu, ukasema nitawatuma Roho Mtakatifu, naye atawafunika na kuwakumbusha yale ambayo nilisema na Baba anawaambia. Mfalme wa amani, tunakushukuru maana umeendelea kukaa nasi, Pamoja nasi katika maisha yetu. Mfalme, tunasema asante, tunasema asante Mungu wa fadhila, asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako ni taa ya miguu yetu, maana neno lako ndio linatiayo nguvu, neno lako ndio linalotufariji Mfalme. Ninalitukuza kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya neno lako Mungu wa niseme nini hata upate kusikia, niseme nini hata nikushukuru katika jina la Yesu.